Tulifika hapa kama ni polisi ndio wanachunga hata hao watu. Na ni polisi ndio bado naambia watu kujeni, kujeni, kujeni na muende mfanye hii kitu hapa hivi. Bwana, nani ameauthorize hata huyo polisi kuja kusimama hapa hivi? Si lazima kuna mtu mahali ambaye anakuja kufanya hivi. Kwa hivyo nataka nieleze serikali kuu. Hawa ni Wanakenya ambao wameumia. Na unajua hapa Turkwel ni cosmopolitan. Si hata kabila moja. Kuna watu wamekuja kutoka sehemu mbalimbali wanakuja kufanya kazi kama engineers ya KenGen, ya KFDA, alafu wale ambao wanafanya biashara yao. Pamoja na hayo wana jamii yao, watoto wao ndio wanakuja sasa wanapata shida kama hii. Kwa hivyo nataka hii uchunguzi ifanyike kwa ukali. Ni nani kwa ukweli, ni nani ambaye amekubalia na hii maneno? Waziri ambaye anahusika na mambo ya mining aliahidi na akasema, hata alikuja Senate kujibu kwamba hakuna mtu ambaye hao ni watu haramu. Na kama ni haramu, kwa nini nani anapatia hao protection ya polisi? Mpaka sasa wanaharass hata wenye wanataka, wale wasio wanataka hata vijana wenye wanataka hata wanashikwa. Nakwambia wewe ni nani ambao unajaribu kufanya hivyo? Na si hapa peke yake. Kuna pale Lami Nyeusi upande wa Sigor, kuna Kambi Karai, hata umeenda umechimba mpaka shule. Hata county commissioner alienda mpaka huko. Tulipokuwa tarehe 1 sherehe tukaeleza, next day akakuja na kuna kitu no, hata saa hizi tukitoka hapo tunaona malori bado inapepa hiyo vitu. Kwa hivyo wacha isiwe sasa mchezo. Tutaambia raia sasa, kila mtu ile tunafika sasa kusema man for himself and God for us all. Sasa hapa kila mtu lazima angalie maisha vile itakuwa. Hao watu ni maskini. Hata wakati walikuwa wanakuja kuangalia hapa hivi, mtu anasangina anakoroka kidogo, anasema nitaenda kutafuta unga, naenda kufanya nini? Lakini sasa maisha yamepotea. Na hata sio hiyo peke yake. Hata leo tumetoka mashishi hapa Chepareria. Kuna malori ile inatoka inachukua vitu nini ya simiti hapa, sio simiti inaitwa nini hiyo?
Linga.
Yeah, linga hapa nini hiyo? Sebit. Wanakimbia as if ni wandazimu. Hawaangalii probox, hawaangalii mtu barabara. Hii kiburi imetokea wapi? Ni sawa na hii hapa hivi. Wewe si kitu, hii ni area yetu. Serikali ikishindwa kufanya kazi, hatuwezi kusimama tukiona watu wetu wanapoteza maisha. Na kama vile nimesema hapa ni cosmopolitan, si ati ni Pokot peke yake. Umeona sasa kuna Turkana, kuna nani, kuna makabila yote. Hata yule kijana ambaye tulipata hapa hivi na hiyo mashini ya tinga yenye nilikuwa tunachimba, anatoka kule Kipsigis, Bomet. Anasema nyumbani ni huko, amekuja tu, ameambiwa kuja fanya kazi hapa hivi. Wewe unajuaje sasa watu kama hao sasa ndio wanakuja kupata? Mtu amekuja kupata riziki, kutafuta riziki ya watoto wake na anakuja kukufa kwa hii. Leo sasa ndio wana react. Kati unakuja kufunga, unaona hii kitu umeweka hapa hivi ya kuonyesha kwamba ni hatari. Na mbona juzi tumezungumza na hakuna mtu anataka kusikia. Sana.
Pengine mwisho niulize, umesema kwamba kuna
Kali tulienda mpaka hiyo shule. Inaitwa Nono. Na Nono Primary. Na iko pale Kambi Karai. Wamechimba mpaka hata nafikiri sasa itafika mahali hata watoto nini wakiwa ndani na inyeshe wataanza, unaona wenye hata wale wadogo walikuwa wanasimama hapa wanaanza kupiga huko ng'ambo huko, hawajui nini ambaye inaendelea. Kwa hivyo ndio nasema kwamba hii mahali ambayo mimi nalaumu vikali ni serikali, wale wafanyakazi wametumwa kuja kufanya kazi hapa hivi, kwa sababu kama unajua kwamba ya hapa ni shule, watoto wametoka, watu, idara ya education iko wapi? Idara ya security iko wapi? Ambaye hata pia wale wa administration kama county commissioner, kama sub county, kwa sababu hao ndio huwa wanachea mkutano za education, kwa sababu hao ndio serikali kuu, wana represent the president hapa hivi. Mpaka shule inapotea, hata hakuna mtu ambaye anajali. Kwa hivyo hii Kenya ndio nasema kwamba hebu tuangalie vizuri. Kelele imezidi siasa mpaka karibu tunaanza kusahau hapa nyumbani hivi. Mimi nauliza wazazi wa hapa warudishe watoto kwa shule, walimu warudi wafanye kazi, na tuhakikishe kwamba hakuna mtu tena atachimba karibu na shule.